Kwa hivyo kwa sasa Tipsy Gee anaimiliki ile ngoma. Vera Sidika alimsifia Tipsy Gee akasema kwamba Tipsy ni kijana mwingine handsome, brown skin, yani alimpatia zile sifa zote ambazo mwanaume anafaa kupewa. Usidate Miss P. Usidate Miss P. Je, ni sawa kwa mama ama mzazi yeyote kumchaguliwa mtoto wake bibi wa kuoa? Yet kuna watu kama sisi huku nje wenye tunafanya chenye tunafanya right now ili kupata hiyo gari. Hey bwana, welcome to another episode of the Weekly Update Show. Kama kawaida, my name is Beka Smasher, na leo tumekuandalia uhondo, tumekuandalia udaku, tumekuandalia story ambazo zimekuwa zikiteka anga hapa Kenya. So leo kuna story tatu ambazo tunataka tuziongelee. Story ya kwanza, story yake Vera Sidika. Bwana, Vera Sidika na Tipsy Gee. Bwana, kuna story ambayo imekuwa ikifanya vizuri, story yake Vera Sidika na story yake Tipsy Gee. Hii story bana ilianza kama rumors hivi. Aha, ilikuwa time ya Vasha kama sijakosea, Safari Rally pale WRC, ambapo Vera Sidika alionekana pamoja na Tipsy Gee katika ile Range Rover, na watu wakaanza kuspark pale online, rumors have it that Vera Sidika and Tipsy Gee are dating, lakini Tipsy Gee akaenda akakanusha akasema, "I don't date Vera Sidika, sijamdate mimi Vera Sidika." Few days later tukaona kwamba Tipsy Gee alionekana na gari ile ya Vera Sidika katika video shoot fulani na ilikuwa ndio pale, hiyo ndo alitumia kushoot. Kidogo kidogo tukaona kwamba Tipsy Gee amepelekwa majuu na Vera Sidika pale katika birthday yake akapelekwa nchi tofauti tofauti kuexplore pale. So hizo watu bado walikuwa wana ile kujijazia ya kwamba Vera Sidika na Tipsy Gee wana date, na it was very clear that hawa wawili walikuwa wana date, lakini hawakuwa wameweka wazi mtandaoni, walikuwa wanaonekana pamoja. Isemekana kwamba Vera Sidika ametoka tayari na Brown Mauzo na pia ametoka tayari kimapenzi na Otile Brown, lakini in this new video tunaona kwamba ako na Tipsy Gee. Tipsy Gee wengi wanamjua kama msanii fulani wa Gengetone ambaye amekuwa akifanya vizuri katika ile industry ya Gengetone pale, lakini yote hayo watu walikuwa wanayajijazia tu, wanayaona kama rumors. Lakini bana, jana katika mahojiano fulani ambayo Vera Sidika alifanyiwa, tunaona kwamba Vera Sidika alifunguka na kusema ya kwamba yeye sahihi anamdate Tipsy Gee.
Like right now, I'm actually in a relationship.
Ooh, you heard it here first.
Yes. Yeah, I've been in a relationship for like 5 months, and it's been, yeah.
Look at you blushing.
It is beautiful. And I feel like the beauty of it is the fact that it's very private. People don't know my business. Nobody knows, and you know what people don't know, don't they don't destroy.
So any more kids? Are you planning for any more kids?
I always wanted to have 4 kids, so I know I still want 2 more babies. Yeah, maybe I should have like 3.
3 or 4.
You say 3 or 4. I love kids. I love kids. Honestly, I do. So I hope to have 2 more kids, 2 more babies in future.
Hey, sile basi nenda haraka haraka kutoka kwa Otile Brown mpaka kwa Brown Mauzo ambaye alizaa na yeye mtoto mmoja pale. Kwa sasa hii ameingia katika mahusiano na Tipsy Gee mwenyewe, yenyewe G ni G. Kwa hivyo kwa sasa Tipsy Gee anaimiliki ile ngoma. Vera Sidika alimsifia Tipsy Gee akasema kwamba Tipsy ni kijana mwingine handsome, brown skin, yani alimpatia zile sifa zote ambazo mwanaume anafaa kupewa. But kama kawaida katika hii segment ambayo tunafanya, mwisho siku lazima kuwe na swali. Je, swali la siku ya leo ni kwamba haya mahusiano ya Vera Sidika na Tipsy Gee ukiangalia hivi yataenda mbali? Kwa sababu Vera Sidika hatujaona kama ametulia sana katika uhusiano. Tukiangalia katika ndoa ambazo tunazijua recently, tufananishe ndoa kama ya Billnass na Nandy, ni ndoa ambayo imetulia for a while. Tukiangalia hapa Kenya, apart from the rumors, dramas, nini, Bahati na Ni ndoa ambayo imetulia. Alafu tukiangalia ndoa yake tunaona ni Arrow Bwoy na Nadia Mukami, pia ni ndoa ambayo imekita mizizi. Lakini sasa Vera Sidika ameingia katika penzi jipya na Tipsy Gee. Je, Tipsy Gee ataweza pale ama atambulia patupu? Bwana, story nyingine ambayo imezua gumzo mtandaoni especially miezi kadhaa kama mwezi mmoja, miezi miwili, mwezi mmoja, takriban mwezi mmoja, ni story yake Oga Obinna na mtoto wa kike anajulikana kama Miss P. Hii story ni story ambayo ilishika sana kwa kasi unexpectedly. Vera, no, not Vera, sorry, tumetoka kwa story ya Vera, tuko katika story ya Miss P. Miss P alionekana na Oga Obinna kwa mara ya kwanza katika Obinna Show Live, na katika mitandao ya kijamii tukaona kwamba hawa wawili ni dhahiri shahiri ya kwamba wana date. Tulijua kabisa hawa wawili wana date kwa sababu kulingana na caption, picha walionekana pamoja. Tukaona pale Miss P anamfanyia bonge bonge la massage pale Oga Obinna akikula chakula pale, only to realize kumbe ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inataka kutoka pale, lakini behind the scenes tunajua ya kwamba hawa watu walikuwa wanataka kudate, mpaka walikuwa wanapigiana simu pale katika Obinna Show Live nini, Miss P anampigia Oga Obinna. A lot of dramas, yani vitu ambazo zinatupatia maswali ambayo ni si rahisi kuyajibu. Lakini juzi kati bwana yeye tuliona kwamba Oga Obinna alitumiwa voice note na mamake mzazi pale. Akamwambia bwana, usidate Miss P. Usidate Miss P. Katika ile voice note ambayo tutaisikiliza hapa ni voice note ambayo ilikuwa imejaa Kijaluo sana. Tulisikizishwa tu kionjo, lakini ukisikiza kwa makini na kama wewe unaelewa Kijaluo tu kidogo, bwana, ulipata ujumbe ambao ulikuwa hapa. Kwa hivyo mamake Oga Obinna pale alikataa katakata kusema kwamba Oga Obinna asimdate Miss P. Labda kwa haraka haraka tu tukichanganua historia ya Oga Obinna na Miss P na mamake Oga Obinna, is it right that mama mzazi kukuchagulia wewe bibi ama bwana? Huwa iko sawa mama mzazi akikuchagulia bibi ama bwana ama si sawa? Hiyo ni swali ambayo wengi wamejiuliza, kwa sababu tukiangalia katika nyimbo fulani ambayo ilichezwa pale nyuma, acha ni reflect na msanii fulani wa Kilifi anajulikana kama Sadiwan, alisema mamake hamtaki yule bibi ambaye Sadiwan alikuwa ameleta. Na hii story nimejaribu kuiconnect na history ya Oga Obinna. Je, ni sawa kwa mama ama mzazi yeyote kumchagulia mtoto wake bibi wa kuoa? Is it right ama maoni yako ni gani?
Do you know my mom has just sent me a voice note right now? Venye nimefika tu hapa. Amekataa mambo ya Miss P.
And I said it, Mom, you will go to heaven.
Wallahi mama amekataa hiyo story. Ametumia voice note sai sai, let me even show you the time. Ndio hii mam sahi. Hata nikamtumia sticker Amina Dapa man. Sahi ni 12:26. Sahi ni 12:47. Ameniambia no, wacha nimeweka speed.
Ajili ya msichana bosi.
Tat. Tat. Good afternoon. Idhi nade nyathina? In osiepna kendo in nyathina. Koro nitie habari moro kama chanda e chunya. Aneno nawuo kodi nikech be anya konyi gi piece of advice, but the decision is yours. Nyako maneno ka ni Miss P ni.
So ni kama mi mama anaweza nipenda.
Hey!
Mom, I know how to cook.
Kuna jamaa fulani, kuna msanii fulani anaitwa Sparky. Huyu Sparky, nataka tumzungumzie Sparky kidogo. Ni msanii. So Sparky alionekana juzi kati akichoma gari. Alionekana akichoma gari yake, akishikisha moto na kuichoma. Ni story ndefu ambayo inataka tuichimbe na tuizungumzie, lakini kwa ujuujuu tu kidogo, inasemekana kwamba Sparky alinunua gari na hii gari alimnunulia mamake mzazi, lakini mamake mzazi akakataa kwenda driving na akakataa kuendesha gari. So Sparky akasema kwamba haina haja ile gari akae nayo. Akaona kwamba aichome ile gari. Bro, okay, maybe the question is, is it right? Hii gari ilikuwa kampuni ya Honda.
Je, ni sawa kuchoma gari? Yaani kutuonyesha kwamba sisi, kwa sababu tumeona watu wengi sana wamekuwa wakifanya mambo mengi, tukiona kwamba the likes of kina Kenyan Prince wamekuwa wakichoma si, no, not choma simu but kuvunja simu iPhone 17 Pro Max. Tumeona akimwaga pombe ya bei ghali pale, au kina Chuka Prince juu wamekuwa wakifanya vituko katika mitandao ya kijamii, ilhali kuna Wakenya huku nje wanateseka. Je, ni sawa tukiachana na hizo stori za kina Kenyan Prince nini, kwa sababu ni watu na pesa zao, ni sawa kuchoma gari kisa na maana mamako amekataa kuendesha ile gari? Is it right? Yet kuna watu kama sisi huku nje wenye tunafanya chenye tunafanya right now ili kupata hiyo gari. E bwana, imekuwa Weekly Update Show. My name is Beka Smasher, kama kawaida, tupatane next episode hapa hapa, tukuletea udaku na umbea. Usahau kwamba manze, subscribe to this channel manze, we make it even bigger. Let be this number one of umbea in this Kenya manze. Bye bye for now, tupatane next time, same place. Bye bye.